Ndugu zangu, nataka niwahakikishie tuko kwenye mwaka wa kazi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi 2025 hadi 2030. Sasa hivi sio muda wa ahadi. Naomba niwahakikishie tuendelee kuwa walinzi wa mali. Pale mashine iliibiwa, naomba lisijitokeze. Na mimi nasema hii mashine bahati mbaya imeibiwa, sikuwepo Kisarawe. Ingeibiwa nipo Kisarawe, ningekamata kijiji kizima. Sio rahisi mtu atoke Dar aje aibe mashine ya maji. Mi nawaambia hata kama ile rock up isingetosha, OCD angepanua rock up wakati mmebanana mle mle mpaka mashine ingepatikana. Mheshimiwa Rais hawezi kuleta hapa pesa halafu mashine ya kusambazia maji watu inaibiwa. Tunaenda kuweka pale mashine na umeme. Naomba niwaambie ndugu zangu, mimi huwa sina mzaha na mambo ya msingi. Isiibiwa hata barubu hata soketi pale. Ikiibiwa, mimi nakuja hapa na malori ya kutosha, awe mzee awe bibi awe kijana, ili mradi hata mtoto anayejua kuongea, wote nakusanya kijiji kizima. Yaani tutaelewana huko huko, mtatajana ni mtoto wa fulani, ni mtoto wa. Sio rahisi kijiji kizima eti mashine ibiwe mtu asijue. Hilo inawezekana? Mbona mtu akiingiza mwanamke kwenye nyumba ya fulani asubuhi mnasimuliana eti mali ya serikali ikiibiwa hatujui. Unasikia yule mtoto wa mzee Juma, we jana kaleta mwanamke nimemuona macho yangu. Saa 8 watu tumelala, asubuhi habari zimeenea, ajana Magoti kaingiza mchepuko, lakini mashine inaibiwa eti hatujui. Naomba niwaambie hili liwe la kwanza na la mwisho, ili mradi mimi ni mkuu wa wilaya hapa, isiibiwe tena chochote. Lakini jambo jingine nimeelekeza, hakuna kucheza purutebo asubuhi. Narudia, hakuna kucheza purutebo asubuhi. Purutebo inachezwa kuanzia saa 8. Nikikukuta anayeangalia, anayeshangilia, yule anayenyunyuzia poda, yule anayesogeza viti, mwenye wote, hata anayepita karibia na pale anaangalia, wote naondoka na nini. Lazima tujue wewe mwenzetu unacheza purutebo unakula wapi? Na madubu nasikia yako huku. Waambieni wenye madubu, hata yeye mwenye madubu nikimkuta namkamata. Mafizi kulima, unalima heka 3 ndo nakuachia, utarudi tena takupeleka uende kwenye Parisi. Wewe tuambie, unalipaje ruku? Unalipaje kodi ya nyumba? Unalipaje bili ya maji? Sitaki niwasingizie, lakini ni hao wanaoshinda purutebo ninahisi hisi ndio mnatengeneza michongo hapo, inakuwa mnapiga mashine. Mtu anachukua mashine anapiga milioni 20, milioni 10, yeye mtaani anatamba tu. Maisha ya mwenzetu huyu, mbona mambo yake mazuri lakini alimi. Kumbe usiku ndo anatuzungukia. Sitaki niwahisi hivyo vijana wenzangu, ombeni ardhi mpewe mlime. Ukinyimwa ardhi eneo la kulima, njoo sema DC nimenyimwa, wapeni. Na sisi hatuna uhaba wa mvua. Sasa hivi mikoa mingine ni jua, sisi mvua tunajia. Juzi nimeingia hapo tumekuta mvua imepiga nyingi kweli. Huku kama miti inastawi na mashamba haya mazao yanashinda kustawi pale, mabonde mazuri kote kule, limeni bustani.